Mkaguzi Juma Mwale, Zimamoto Mkoa. Sawa. Tumekuja hapa kuja kumuokoa huyu kijana aliyekuwa amedumbukia huko kwenye shimo.
Ndio.
Bahati nzuri tumekuta ameshatolewa na wananchi. Ninachoshauri tu kwa wananchi ambao mpo hapa kwamba jamani, hivi visima inaonekana ili eneo lina visima vingi. Hivi visima visiachwe wazi kwa sababu huu mtaa kuna watoto, sawa, kuna watu wengine kama hivyo tulivyomkuta mtu amechanganyikiwa anaenda kujidumbukiza. Kwa hiyo kile kisima angekuta kimefunikwa, sidhani kama angeweza kujidumbukiza. Kwa hiyo mjitahidi kwenye majumba yenu mhakikishe hivyo visima vinafanya nini? Vinafunikwa, kwa sababu visima ni hatari kuviacha wazi. Nadhani nimeeleweka.
Kama Elia Kauli ambaye ni kiongozi wa Mtakuja.
Asante. Umebaini nini sasa kuelekea jambo hili sasa, kwa sababu kibinadamu ni jambo ambalo si la kawaida kwa binadamu yeyote kuweza kwenda kujificha hususa kwenye kisima. Labda wewe kama kiongozi unaweza kaa umebaini jambo gani?
Kwa mujibu wa wenyeji, inasemekana huyu kijana ni mgonjwa wa akili. Vurugu. Sasa alipohisi kwamba anaweza kakamatwa, ndio akaamua kuingia kwenye kisima kama kujificha.
Na vurugu hiyo labda imepelekea labda kuathirika kitu chochote ama kuathirika mtu yoyote?
Haikuasili, ina maana baada ya vurugu alizozifanya, alipohisi kwamba kelele zimesikika kwa majirani, ndipo alipoenda kujificha, lakini hakuna madhara ambayo yamesababisha.
Ndio. Sawa. Na wewe kama kiongozi wa eneo hili sasa husika, ushawahi kusikia akifanya jambo lingine ambalo ni la uvunjifu pengine ama kuonyesha dalili ya magonjwa yake?
Hapana, tunapata taarifa hizi leo kwa sababu hapa ana muda mfupi. Japo amekulia hapa, aliondoka, lakini kwa sasa ana muda mfupi.
Ana muda mfupi. Sawa. Na unataka kuchukua uamuzi gani sasa kuelekea kumsaidia kaka yetu ama kijana huyu ambaye sasa ameonekana na changamoto ya tatizo hilo?
Kwa taratibu serikali tunapoona jambo kama hili tunapeleka hospitali.
Hospitali.
Yes.
Asante. Una jambo pengine la kuweza kumalizia pengine ama kwa si wa Tanzania au jamii kiujumla inayokuzunguka ama inayotuzunguka kuelekeana na jambo hili?
Cha kwanza kabisa ni washukuru wananchi waliposikia kukusanyika na kuja kushirikiana kwa pamoja ni jinsi gani tunamsaidia huyu kijana mpaka anatoka. Hilo ni la kwanza, lakini la pili nawaambia hasa wananchi kwa ujumla kwamba visima tunavyokuwa navyo ni vizuri vikawa vinakuwa na makufuli. Na huyu amepata urahisi wa kuingia kwenye kisima kwa sababu kisima ni kweli kimejengwa vizuri lakini hakina kufuli, kwa hiyo aliingia kirahisi.
Ndio.